Basi nilienda kufanya semina huku nilipoona mambo yanaendelea kuwa mabaya, huku kuna kunishurutisha kufanya vitu ambavyo sivyo kwenye madhabahu. Kiukweli nikaondoka pale, nikaenda kule, nilipomaliza ile semina kule, nilikuwa ndani yangu na wivu kwa pale. Nikamweleza yule mtumishi, akasema basi kama una wivu kuwa hapa na nini, Mungu anakualika kwa hapa, njoo tuende kumtumikia Mungu. Basi nikawa nimeenda pale ile 2016, nikawa nimehamia kwenye ile huduma ile mtumishi. Kwa tukaenda kutumika pale. Tumeenda kutumika pale. Changamoto ya pale sasa, yule mchungaji bwana, yani ile nikiombea mtu labda amepona, amefunguliwa, Yesu amempona, amemponya. Ikatokea yule mtu anakuja kutoa ushuhuda. Kuna siku mchungaji alikuwa amealikwa kwenye semina Dodoma, akawa ameniacha pale. Nakumbuka somo nilikuwa nimefundisha swala la kufunguliwa kwenye vifungo vya mizimu. Sasa yule mama alikuwa ametokea kwenye makabila ambayo ni ya uchifu. Tukapiga lile somo, maisha yake yameharibika, ndoa haina, inavurugika kwa sababu ya ile zoro za machifu. Kwa hiyo nikafundisha ile somo. Yule mama mapepo akagarabuka vizuri sana, ombea ombea, mama kafa, kama amefunguliwa. Mambo yakaanza kubadilika kwenye maisha yake. Sasa mchungaji amerudi ile Jumapili, mchungaji akawa yuko pale, akawa anatoa sadaka shukrani. Akasema namshukuru Mungu, wakati umeondoka mchungaji, mtumishi hapa alikuwa amefundisha somo la hivi na hivi na hivi. Kwa kweli Mungu amenitendea, lile somo limenisaidia sana. Ameeleza pale, kaeleza pale. Ai, nikaona mchungaji sura imebadilika. Yaani zile sasa naona kama mimi baada mimi kufanya kufundisha ile somo na yule mtu ule shuhuda ametoa, bwana we mchungaji. Tukaanza kupishana. Alikuwa ananipa zile ibada za katikati, ibada ya Jumapili alikuwa anafundisha na nini. Siku moja nimekuja ibada ya katikati, hajaniambia kwamba atasimama yeye. Nimefika pale nimeshajiandaa, nafika pale nakuta ameshasimama yeye. Basi mkubwa ameshasimama, ibidi nitulie. Jumapili nimekuja kama hivi mbele madhabahu, nilikuwa nakaa kule madhabahuni, nimechukua mkoba wangu nimeweka pale mbele. Nikakuta mama mchungaji kachukua ule mfuko wangu na ni begi langu, akaenda kule kwenye viti vya waumini. Na nilikuwa na tabia ya kuwahi kabla ya ibada. Sasa nimetoka nje naongea ongea na washirika na nini, narudi nakuta begi langu liko kwenye viti vya mbele vya washirika. Nikasema kwa mtu mwenye akili hapa najiongeza. Nikachukua ile begi nikaenda kuliweka nyuma. Basi ibada ikaanza pale, akasimama yeye kwa Sunday school, akasimama kwenye ibada kuu mwenyewe, akasimama mwenyewe. Ilivyokuja katikati ya wiki, mkoba wangu nilikuwa nakaa nyuma. Ilivyokuja Jumapili nyingine nikawa nakaa nyuma. Yeye hata kwenye akaona nakaa nyuma, kwa sababu niliona mchungaji amechukua mkoba wangu, kaenda kwenye viti vya waumini, nikajua hapa kuna jambo nafanyaje linaendelea. Basi kulikuwa kuna maombi ya siku 40 ya kanisa zima. Tumeenda na yale maombi siku ya 36. Nikaonyeshwa maono, niko mimi na mke wangu, kanisa kama hivi na ukubwa wake, lakini mlango ulikuwa kama mwishoni kule. Sasa ule mlango tumeingia hapa, tumefungua ule mlango kuingia kanisa ilikuwa ni tupu, halina kiti halina nini, lakini ni kubwa. Na kule juu kwenye madhabahu, naonyesha kuna kule juu kwenye madhabahu. Ile picha ilivyotoka, nikaonyeshwa mimi nafua nguo, alafu mke wangu na dishi dogo anasuuza. Nikaja nikashtuka. Nikaota ndoto nyingine, nimekabidhiwa funguo. Alafu naondoka nikaenda nikafungua ule mlango, ile ndoto ikakatika. Nikasema kitu gani? Huku kanisani mchungaji nakaa vitu vya nyuma kule kama washirika wengine, yani nishaondoka kwenye madhabahu kama mtumishi. Huku ndani sasa kuna waka. Nilivyoonyeshwa ile madhabahu, nikaonyeshwa kufua nguo. Nikajua hapa tayari hapa kuna wito unanitafuna. Hiyo ilikuwa 2017, maombi yalianza mwezi wa 12, tulikuwa tunamaliza mwezi wa kwanza kuelekea mwezi wa pili. Sasa wakati yule mlezi wetu wa Kasfeta, wakati tuko pale Airwing, kipindi hicho alikuwa bado sio mchungaji, alikuwa ni shemasi tu. 2016 Mungu akawa amemuita kufungua kanisa, akawa amefungua kanisa kule Nyantila. Sasa mimi hapo ndio nipo kule kwa huyo mchungaji kwenye zile maombi ya siku 40. Sasa tumemaliza yale maombi, nikamfuata mchungaji. Nikamwambia mchungaji, ninaona Mungu ananiita kutumika kwenye kuwa mchungaji, utumishi. Naomba uniombee, uniachilie kwa baraka. Akamwita na mke wake, akanishika mikono, akaniombea. Sasa nilikuwa bado na mahusiano na yule mchungaji ambaye alikuwa ni mlezi wetu wa Kasfeta.
Sasa alivyoniombea nilikuwa nimempigia simu nikamweleza changamoto zilizotokea. Nikamwambia bwana, sasa nahitaji kuanzisha huduma lakini sijui nianzie wapi. Basi akasema kama na Mungu amekupa kibali. Nikamueleza kuna maono Mungu alikuwa amenionyesha juu yake. Nikawa niko pale sasa. Ile ilikuwa ni mwezi wa pili na kwenda mwezi wa tatu. Sasa huku ndani huduma ndio inafurukuta, niko pale lakini huku ndani kuna chemka. Nakumbuka Bwana Jacktan, wakati kumbuka si nilikuwa naendelea na ile huduma ya ualimu wa kufundisha, lakini hapa sasa huku ndani na huyo kufungua nini? Kufungua huduma. Lakini sijui naanzia wapi. Namshukuru Mungu pale ambapo nilikuwa nimefungua ile saluni yangu, nilikuwa naendelea kunyoa, kuendelea na masuala ya utumishi. Wakati nimefungua pale saluni, yule dada alikuwa na M-Pesa. Wakati ile frame alikuwa amefungua pale nyuma yake kulikuwa kuna nyumbani kwao. Alikuwa anamfundisha pale, akamwambia bwana mtumishi, bwana mimi huku ndani nasikia hivi na hivi. Akasema sasa kwa nini walikuwa na sebule kubwa pale nje, ile sebule ya watu wageni wanafikia. Kwa nini sasa tusiwe tunatumia hapa kwa ajili ya ibada na nini? Nikajua sasa hii Mungu amemtumia bwana. Kwa tukaanza pale Bwana Jacktan. Kwa tukaanza pale, nakumbuka ni kwa mimi, kuna ndugu mmoja ambaye sasa tuko naye, namshukuru Mungu niko naye sasa hivi. Tulikuwa watu kama na huyo dada mmoja, ni kwa mimi, huyo dada, huyo kaka mwingine ambaye sasa tuko naye sasa, huyo mtumishi. Kwa kuna mwingine wa nne, wa tano, tulikuwa tulianza sita. Kwa tulikuwa tunakutana pale, yani kama ibada vile. Nilikuwa nafanya Jumanne na Alhamisi. Jumatano nilikuwa naendelea kwenye zile ibada za kule niko kwa nasali kwa yule mchungaji. Basi tulikuwa tumeanza ile Jumanne na Alhamisi kama mafundisho. Siku moja tunaendelea vile, mwezi wa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4. Naomba nikaonyeshwa kwenye ndoto, kwenye maono, nikaletewa picha ya eneo. Sasa nilikuwa nalijua ile eneo. Yaani kana kwamba ndio pale Mungu ameniita nifanyaje? Nifungue huduma. Wanaopafahamu panaitwa Stakishari. Ni eneo tu la wazi, kulikuwa kuna majengo alikuwa anatumia pale, sasa yapo tu wazi, kuna mtu alikuwa anatumia kufundisha Sunday school ya watoto wake. Elimu ya watoto. Nikamfuata yule dada. Nikamwambia bwana, hapa utaratibu ukoje? Nilikuwa nataka kwa ajili kuanza huduma na nini ya ukombozi na mafundisho. Kwa sababu bwana mwenyewe nimekodishwa hapa, wenyeji ni hivi na hivi, akanielekeza. Basi nikaenda kwa uongozi, nikawaeleza, nikamwambia nataka nifanye huduma pale na hivi. Akasema basi katuletee barua ya mchungaji wako na nini na nini. Basi nikaenda kumfuata yule mchungaji, akanisaidia, akaniandikia ile barua na usajili, nikawapelekea barua ya maombi pale, wakawa wameniruhusu sasa kuanza huduma. Lakini hapo nimeanza huduma ni kama fellowship. Maana tunakutana watu kwa ajili ya mafundisho, watu wa madhehebu tofauti na maombezi, kwa sababu ndio eneo kwa Mungu alikuwa ameniita kukomboa watu. Basi tukaanza ile huduma 2000, nakumbuka ilikuwa 2017 mwezi wa 5 tarehe 2 nilianza pale Stakishari. Kwa tumeenda vile, naendelea kule kwa yule mchungaji 2018, 2019 mwezi wa 12 ndani yangu Roho Mtakatifu naambiwa fungua, anza huduma kama mchungaji. Nianze na maana ibada za juma ngapi? Jumapili. Kiukweli Jaktani, swala la uchungaji nilikuwa nalikemea, silipendi. Yaani nakula nilikuwa nanitaa mchungaji, si bishop, yani nilikuwa nawakemea bwana, sitaki masuala ya uchungaji. Mimi kwa Mungu ameniita kwenye ualimu, mimi ni mwalimu. Sikuwa sitaki hata kusikia masuala ya uchungaji. Basi ile mwezi wa 12 huku ndani ule mzigo umenikamata. Sasa kuna dada ambaye tulikuwa tunasoma naye chuo. Akawa ameniambia, bwana mtumishi, mbona unakuona hauna amani? Nikamwambia bwana, huku ndani naona Mungu naambiwa nianzishe ibada za Jumapili kama mchungaji, lakini sasa mimi swala hilo silipendi. Sasa tunafanyaje? Sasa muombe Mungu akupe kibali kumueleza nani? Mchungaji. Basi nikaingia kwenye maombi. Nikamuomba Mungu, kama ni wewe Mungu umeniruhusu nianzishe hizi ibada za Jumapili, nipate kibali kwa nani? Kwa mchungaji. Nikaota mara mbili niko na yule mchungaji, namueleza kwa habari ya kwenda kuanzisha huduma, akaniombea kama Bwana kutia nguvu, songa mbele. Nikashtuka sasa hii. Maana Mungu ananijibu hivi. Nikaota tena vile vile. Nikamfuata mchungaji. Sasa kabla sijamfuata mchungaji kumueleza, Tuendelee na yale maombi. Sikuwa na haraka kwenda kumueleza. Tuendelee na yale maombi. Siku moja kuna jambo lilikuwa limetokea. Mchungaji akawa ameniita private mimi na yeye. Akanieleza ile changamoto iliyotokea. Ni kitu ambacho sijakifanya. Kiukweli nililia Bwana Jaktani. Yaani kusingiziwa umezini na binti wakati hiyo tabia sina na sina mawazo ya hiyo kitu. Kiukweli nililia ile siku. Nililia. Nikamwambia mchungaji, bwana, unajua mambo ya bwana mtumishi, unaweza kuwa na kitu si wote wanapenda ulicho nacho. Sasa kumbe ilikuwa lengo ni kunifarakanisha na mtumishi. Sasa alichokiongea ndicho nikajua kwamba hapa ni hila na vita. Akaniambia watu wananifuata hapa kanisani, wanasema nisikupe nafasi ya kufanyaje, ya kuhudumu, ya kufundisha. Kwa sababu anasema nitagawa kanisa au nitampokonyea washirika. Ni kauli anasema kwamba nitampokonyea washirika. Nashukuru Mungu yule mtumishi alikuwa na ule ulezi wa ubaba ndani yake. Kaambia hivi, hapo kuna watu wananiambia nisikupe nafasi kwa sababu utanipokonyea washirika. Akasema bwana, mimi mwenyewe nimewajibu bwana, hawa washirika ni wa nani? Sio wa kwangu, ni wa Mungu. Kwa sababu na mimi sikutaka kuwasikiliza. Sasa ilivyotokea hili jambo ndo akaamua kunieleza na hilo swala. Nilia. Kiukweli ilinipunguzia ile speed ya kutumika. Manake huku umesimama kufundisha kwa mfano, lakini huku macho ya watu taarifa zipo, wewe ni nani? Ni mzinzi. Sasa ilipotokea huku ndani napewa mzigo wa kuanzisha huduma, basi nikaenda nikamueleza. Haikuwa rahisi kunikubalia. Yaani akaona kama labda kwa sababu ya zile zilizotokea na nataka kuondoka nifungue kanisa, labda natafuta hela. Lakini huku ndani nakosa amani. Akasema nisubiri wazee wa kanisa wakae, wajadili, watanipa jibu. Mimi huku ndani bwana Jaktani nafurukuta. Nakumbuka ile ilikuwa Juma, kama sio Alhamisi, Jumamosi nimeongea naye. Maana yake akiniambia kwamba Jumapili ndo nije wakae wazee waongee, ndio wafanyaje, walijadili. Mimi Jumapili kiukweli ilibidi nijitoe tu muhanga. Nikaanzisha ibada za Jumapili. Nakumbuka ibada ya kwanza Jumapili tulianza watu walikuwa 18, ibada za Jumapili 18. Tumeanza zile ibada pale. Basi na muujiza wa kwanza ile ibada ya Jumapili alikuja kuabudu, amesikia tu vyombo vinalia huko spika yetu pale, akawa amekuja pale kwa changamoto yake. Huyu dada alikuwa amesingiziwa kesi kwamba kwenye ile hoteli alikuwa anafanyia kazi kuna watu walikuwa wamekuja kuiba, wakasema yeye ndio ameiba, akafungua kesi pale polisi. Sasa alikuwa na kesi anatakiwa kuripoti ilikuwa kila Alhamisi. Sasa ile Alhamisi ametusikia, akawa amekuja pale tukamfanyia huduma ya maombezi. Sasa Jumapili na mimi nimetoka kuongea na mchungaji kwa mimi nataka nianze ibada za Jumapili. Mchungaji kama amenigomea mimi Jumapili nikajitoa mwanga, nikaanzisha ibada ya Jumapili kuanzia asubuhi. Yule dada wamekuja ile Jumapili bwana. Tumemfanyia ile huduma akawa amini, nikamwambia naamini tu hiyo kesi naifuta. Kesi naifuta na nakufungua hiyo kesi haitakuwepo tena. Akawa amini. Kumbuka alikuwa ni Mkenya yule dada. Amekuja tu kufanya kazi huko Dar es Salaam. Amechukua passport yake, amechukua begi lake, yupo yeye kama alivyo. Basi tumetoka kwenye ile ibada. Yule ambaye alikuwa anasimamia kesi yake alikuwa amenipatia mawasiliano yake. Tumetoka kwenye ile ibada, nikampigia simu. Tukampigia simu yule mpelelezi wake kujua nini kinachoendelea. Sasa kumbe kumpigia simu kama Mungu vile. Akaniambia bwana, yani bora umenipigia. Bosi wake amenipigia simu, ameniambia kwamba anataka aifute ile kesi na vitu na ni staki zake zote ile alikuwa anadai atamlipa vyote. Yule dada nikampigia simu baada ya kumaliza ile ibada, nikampigia simu. Nikamwambia bwana, kuna taarifa huku yule bosi wako amepiga simu, anataka ile kesi afanyaje? Aifute na akurudishie pasipoti zako, nguo zako na kila kitu. Akasema true pastor? Nikasema yes it's true. Akasema I don't believe, I can't believe. Nikamwambia I believe sasa. Basi yule dada akaja.
Jumapili ile tukaenda jioni kwa yule mpelelezi, akaeleza pale, wakananiana pale. Basi Jumatatu wakaja pamoja na yule muhusika wakafutiana kesi. Ndio muujiza wa kwanza kutokea pale baada ya ibada za juma ngapi? Za Jumapili. Na kumbe kwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 2019. Kwa tukamaliza ule mwaka tukaenda 2020. 2020 sasa naendelea pale kama kanisa. Sasa kama kanisa nikiwa 2020 nilikuwa nimeanza masomo ya chuo ya diploma. Kwa hiyo tukawa nimegraduate diploma yangu ile 2020. Baada ya kumaliza graduate ile diploma kule ambako nilikuwa ninasoma kwenye chuo cha Aklisom ambacho kwa kinamilikiwa na kanisa la Patmo ambalo sasa hivi nipo ninahudumu. Yule baba nakumbuka siku moja nikaota ndoto nimepanda gari lake, na kupanda lile gari akawa amenipakiza nyuma, alafu tunakwenda nyumbani kwake. Tumefika pale akawa amesimamisha ile gari, tumeshuka, akanipatia begi, akanipatia na mkate ule wa slice. Alafu yeye akaingia ndani, akaniacha mimi nikaendelea na safari. Nikashtuka. Siku nyingine nikaota ndoto tuko na yule baba, kuna begi anatumika kuweka laptop kwa ajili ya kufundishia. Amenipa lile begi, tuko barabarani, wakatokea vibaka. Wale vibaka walivyotokea, kilichotokea wakataka kulipokonya lile begi. Yule baba ananiangalia tu. Nikafikiri atanisaidia, nikaanza kupambana nao. Pambana nao, nikamkamata mkubwa wao. Nilipomkamata kwenye eneo nilikuwa nimemshika, alipiga kelele sana. Wale mbona anapiga kelele kiongozi wao, wakakimbia. Walivyokimbia, nilivyomwachia akakimbia. Ananiangalia. Tukaendelea na safari, nikashtuka kwenye ile ndoto. Nikasema maana yake nini? Sasa kipindi kile ikawa imetokea masuala ya usajili wa huduma. Kwa huduma zikaguliwe. Sasa na mimi pale usajili niliokuwa nao, yule alikuwa amenipatia ule usajili kutoka kwa idhini yule mchungaji nilikuwa nimetoka, alikuwa amefariki. Maana sasa ule usajili aliyonipatia amefariki. Alafu wanamtambua yule aliyefariki. Kule nilikuwa nimetokea hawamtambui. Maana sina pa kusimamia. Na mimi tayari nimeshatoka kule, mchungaji yule naona kama nimemkaidi, sijaondoka kwa ridhaa yake. Ndipo sasa nikaenda kuongea na mwalimu. Nikamweleza situation iliyokuwepo. Basi akanipa certificate of affiliation na certificate of coordination, lakini hawakunipa moja kwa moja kwamba niwe chini ya kwa hiyo kwenda kunitazama. Basi tukaendelea, ikatokea kwamba makanisa yote ambayo yanatumia vivuli yanatakiwa kufanyaje? Yawe chini ya huduma fulani. Kama una kivuli hautatambulikana na serikali. Basi nikaenda kumueleza kwa sababu ile taarifa ilikuwa nayo kwa amefuta vivuli vyote na mimi nikawa nimefutiwa sasa. Akasema kama unataka kuwa chini ya huduma fulani lazima uandike barua na wakuridhie uwe chini ya ile huduma. Basi mimi nikapeleka yale maombi ya kuwa chini ya ile huduma, na kwa sababu tayari nilikuwa niko nimeshapitia na kigezo moja kwa lazima nipitie kile chuo. Kwa sifa moja hapo nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa bado naendelea na masomo ya diploma. Basi nikapeleka zile CV zangu na nini, nikapeleka bodi ikanijadili, ndio kanipa registration ya huduma kwamba nitakuwa chini ya ile huduma ya Patmo, na nikaendelea pale. Sasa tumeendelea na huduma pale 2020 nilikuwa nimegraduate diploma, kwa huduma ilikuwa imeendelea, tukawa tumepata kujiunga na chuo cha O2 cha ambacho kinamilikiwa na kina makao yake makuu yako Canada, lakini mwakilishi wake kulikuwa na chuo hapa Dar es Salaam ambacho kilikuwa na mahusiano na hicho chuo ambacho kwa nasoma kile chuo cha Aklisom. Kwa nikaanza masomo ya degree ya kwanza bachelor. Kwa nikaanza pale ile 2020 kuendelea pale 2021 nikawa nime graduate degree ya kwanza, nikaendelea na degree ya pili, nika graduate hiyo degree ya pili ya masters.
Baada ya kumaliza masters ambayo nimegraduate mwaka jana, ilikuwa ni mwezi wa 10 2021, kwa sababu ilikuwa ni kuna utaratibu wao, una vitabu unapewa, unavisoma, unafundishwa, mnafanyia mitihani, ukimaliza hivyo vitabu, ukimaliza assignment zao, basi ukishafaulu basi unapewa vyeti vyako. Basi nikamaliza masters mwaka jana, nikawa nimepewa thesis ya essay kwa ajili ya PhD. Kwa mwaka jana nikaenda nayo ile essay. Mwaka huu 2022 ndipo ambapo nime graduate daktari yangu PhD. Mwezi wa 4 ndo nime graduate degree ya 3 ya udaktari. Sasa wakati tupo kule Sakshari, ikawa imetokea pale ambapo tunafanyia huduma tunatakiwa tuondoke sasa. Hapo vita imetokea pale kwenye ile huduma, kwenye lile eneo tupo tumeweka pale huduma, kumbe ilikuwa ni madhabahu ya wachawi. Ile madhabahu usiku tunaomba hivi, tunasema kuna maruwe, mimi nimeona maruwe kwenye ule uwanja. Siku moja tunaomba pale, unaona kabisa kuna kitu kimepita sha hii kama mtu vile. Saa 8 ile usiku nimetulia hivi, ikarudi sha. Sasa wale wazee wa pale wale eneo la karibu, kumbe wanaelewa kinachofanyika pale. Siku moja niko naongea na yule mwenyeji, akasema bwana, hapo vijana wangu bwana, hapo ndipo ngome yao ya wachawi wa ile eneo, ndipo wanafanyia vikao vyao. Usiku tukilala hapo usiku tunasikia kabisa vigoma vinapigwa usiku kabisa kwenye nyumba, inakuwa digi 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 digi. Sasa kasema. Alafu kwenye bati wanasikia kabisa miguu inapita ya watu hivi, na kama watu wanamwaga michanga hivi, ndicho kinachotokea pale. Sasa tumeingia kwenye huduma pale, wale watu wakainuka, kumbe ndio vigagula pale, nasema wanaharibu eneo letu, waondoke. Nikaletewa barua, nikaenda kushtakiwa serikali za mitaa kwamba napiga makelele, naharibu mambo yao. Kwenda pale, aliyenishtaki simuoni, lakini nashtakiwa napiga makelele. Ashukuriwe Mungu, Mungu akamtumia yule dada alikuwa anaitwa Hadija, akasema mtumishi, wewe endelea na huduma, hao watu inaonekana mnaharibu nini mambo yao, endelea na huduma. Nikasema kasa nito andikia barua siwasumbue mtu yeyote. Nikasema basi Mungu akubariki sana. Tukaendelea na huduma. Siku moja ilikuwa ni mkesha Ijumaa kwa mkesha Jumamosi. Tumefanya ule mkesha usiku, pepo zikalipuka. Sasa zile kelele kelele. Sasa kuna kijana mmoja anakaa karibu na pale tunapofanyia huduma, mvuta banki tu ule. Mimi nimeenda chuo, narudi, amekuja pale akamkuta kiongozi wangu pale. Kaambia mwambieni mchungaji wenu aache makelele. Anatupigia makelele usiku hatulali. Akanipatia hiyo taarifa bwana. Afanya pasa taarifa, nikamwambia yani sisi tunafanya maombi hapo analala vizuri. Leo naambia mimi napiga makelele na wasumbua. Nikamfuata pale nyumbani kwao. Nikamkuta mzazi wake pale na dada zake, nikamwambia bwana mwambieni huyo kaka yenu anachokitafuta atakipata. Nikarudi zangu kanisani. Nimerudi pale ninapofanyia huduma, yule kijana amerudi akapewa taarifa na dada zake. Bwana akanifuata pale kanisani. Hey, Daktari, nilioga matusi ya nguoni mbele ya washirika wako rafiki yangu. Tusi ya maana, matusi ya maana. Hey, watu wananiangalia pale. Sasa wengine zaidi pia wapambe. Tuone leo mchungaji, tuone leo mchungaji kanitukana. Nikanyamaza kimya. Unadhalilishwa mbele ya washirika wako, kimya. Akamaliza pale akaondoka zake. Mwingine sasa akamshtaki. Hiyo ya kudhalilisha sio kosa sio jinai, sio unashambulia kwa maneno. Bwana nikatoka kasa kituo cha polisi kwa karibu pale mzee. Nikaenda. Nimeenda pale, kilichotokea bwana, nimefika pale kituoni. Sina marafiki zangu wako pale. Nikafika pale kituoni reception sasa. Nimefika pale kwenda pale kwa yule polisi siwezi, nimeganda tu hivi. Karibia nusu saa nimekaa tu hivi. Yule afande akaniuliza. Sasa mwingine amepita tu pale, habari, namsalimia tu. Sielezi shida yangu. Sasa nimekaa hivi, ndani yangu nasikia sauti inaniuliza unatafuta nini hapa? Nikamjibu nikamwambia Nimekuja kushtaki, kwani hujaona nimetukanwa? Sauti inaniambia wewe sio wa hapa. Kikweli nilisikia vibaya. Nikageuka, nikarudi zangu kanisani. Kiukweli nililia, nikamwambia Mungu, huyu mtu nakukabidhi wewe. Jumatatu kwa kuna taratibu ya kila mwisho wa mwezi nakwenda kuomba maombi Mindu ya kufunga siku tatu kavu. Kwa nimeenda Mindu, nikamwambia hapa tutafunga siku tatu masaa 12, mimi naenda Morogoro. Nimeenda Morogoro bwana siku ya tatu kumfungia kazi yule jamaa. Siku ya tatu tumemaliza ile maombi Alhamisi, niko naomba asubuhi. Naambiwa kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia hata haki yake. Nikajua hii ngoma imeisha hii. Tumerudi huku, haikupita wiki moja bwana Jaktani, yule jamaa alikuwa na rafiki yake akamwambia huu mtaa wachawi watupu, nuksi sijui na nini. Akasema naenda zangu Kigoma, huko nitarudi jina tu. Sasa mimi na pita zangu na shughuli zangu, yule akaniita. Akasema kwani umemfanya nini fulani? Kama mimi nimefanya nini? Akasema mbona naeleza hivi na hivi na hivi na hivi. Nikajua yale maombi Mungu amejibu. Jamaa hadi leo hii bwana Jaktani tumeondoka kule, hadi leo hii ninapoongea hajarudi mpaka sasa ninapoongea. Sasa ile 2020 lile eneo wale viongozi wakawa wanalihitaji sasa. Sasa namna ikiwa imechagiza na wale tunaharibu eneo lao sio na nini. Basi wanataka ujenzi, si wajenge pale hivi na hivi na hivi. Yule kiongozi kama nifuata. Akasema bwana hapa mnatakiwa kuondoka, mpaachilie sio na nini. Fikiri mwezi wa 4, mwezi wa 3, ilikuwa mwezi wa pili, mwezi wa 3 kuna kijana wangu alikuwa anataka afunge harusi pale. Alafu mwezi wa pili tunatakiwa tuondoke. Ndio kile kipindi kile corona ndio imeanza corona. Nikamwambia mzee, hapa kuna 1 2 3, tukaomba mtupe muda ili tujikusanye, maana tuna mahali pengine pa kwenda. Akasema basi tunawapa muda basi mpaka mwezi wa 5. Sasa ile mwezi wa 3 kufikia tufunge harusi, corona imepaa moto, kama imepiga marufuku si mikusanyiko na nini vitu kama hivyo. Tukawa tumesogeza mbele mpaka mwezi wa 5. Yule mzee amekuja tukamwambia na harusi nafunga mwezi wa 5 kwa sababu masuala nini ya corona na nini. Nikasema bado tujajipanga, tujapata eneo. Akasema mtakiwa muondoke. Akasema mzee, hapa sasa watu mimi nitawapeleka wapi? Akasema mimi muondoke. Sasa kuna mtu kumbe alikuwa yule ndugu alikuwa ni wakili. Akawa amempatia tenda kuuza, ilikuwa ni nyumba na kiwanja. Akasema bwana kuna mtu anauza eneo lake hapa milioni 80. Akasema mama yangu, milioni 80 bwana Jaktani, kipindi hicho unakipatia hapo huduma yenyewe ndio mnaanza. Unapata wapi milioni 80? Akasema basi twende kwa imani tu. Akasema twende kapaone. Tumefika pale. Nipoliona liko katikati ya makazi ya watu, nikasema hapa vurugu zile zile za kutushanganya serikali za mitaa. Nikasema bwana hapa ile eneo kwanza dogo. Hatutaweza kunania hapa. Akasema basi nina eneo langu. Na eneo langu basi mwende mkafanya pale huduma. Mkafanya pale huduma, sina shughuli nalo. Akasema basi sawa, tuite tukalione. Ndio kitendo cha Jaktani kuja hapa tulipo. Tumekuja hapa palikuwa ni pori kabisa. Hapo mbele palikuwa pana mwembe mkubwa sana. Na hapa nyuma ya kanisa kuna mwembe pia mkubwa. Akakatia hapa akasema basi huko fanyeni huduma, safisheni hapo, jengeni kanisa. Nikamshukuru Mungu sana bwana. Akatupa muda mpaka mwezi wa 7, mwe mshafanyaje? Mmeshaondoka hapa. Basi ndio tukaanza kujichangisha changisha pale. Mwezi wa 5 tukafunga ile harusi ya yule bwana mdogo, tukaanza utaratibu wa kuja kuhamia huku. Sasa tukaanza kusembua hapa, sembua, tukakata ule mti. Mungu ni mwema yule mzee. Mungu abariki uzao wake na kizazi chake. Ameshafariki, lakini kiukweli naomba sadaka yake Mungu aikumbuke. Akatuambia kateni huo mwembe, kateni mbao, mjenge kanisa. Na hapo nyuma tulipata mbao karibia 200, tukasema dukani hela ni ndefu sana, karibia milioni huko. Alitoa free. Kwa tukakata ule mwembe, tukakata na huko nyuma, tukachanja mbao zetu, tukaanza kuichangisha, tukaanza hapa. Sasa tunaingia hapa. Sasa eneo lenyewe hili kumbe tumeingia hapa napo ni ngome bwana. Nadhani mwenyewe wakati tunaendelea na semina unaelewa shughuli ilikuwa inatokea hapa. Ndio ile eneo sasa. Basi tukawa tunaendelea huku kusembua na kuendelea kujenga. Sasa tumejenga hapa. Hapa tulipokuwa tumesema tulikuwa tumejenga, tumeweka kifusi hapa, madhabahu tumeweka kifusi. Kwa tulikuwa tunakuja kulala hapa.
Nilikuwa nakumbuka nilikuwa nalala hapa. Hapa tujapaua, pako wazi tu. Maana usiku hapa nakwambia umande. Nimelala siku moja hapa rafiki yangu. Nakuta kabisa miguu ya watu wanapita hapa. Ti. Rundo la watu wanapita hapa usiku. Hi. Sasa ile kuamka nasema nianze kukemea, unaona kama mtu nimekukandamiza hivi nakwambia. Nimelala hapa. Bwana nilipokurupuka, nilipiga yale maombi usiku nakwambia unasikia mipaka. Mpaka nale kama watu. Sasa mtumishi Amiel alipokuja kufundisha ile somo kama kuna mipaka ni dalili kwamba kuna ngome za wachenga, sema penyewe hapa. Basi mwezi wa 7 tumeendelea sasa, bado hapa tujafunika bati bwana Jaktani. Tumepiga tu hizi nani bati bado hatujanunua. Huku kote vumbi tu. Tumekaa hapo. Sauti naisikia kabisa bwana Jaktani inaniambia kwa nini mnanichelewesha? Hapo nishapiga mahesabu kwamba tuendelee kuchangishana mpaka mwezi wa 8 hivi ndio tuweke tusakafie na simenti na nini. Hiyo ni mipango ya kwangu bwana. Kumbe Mungu nimemkasirisha. Nimerudi ile Jumanne, ilikuwa Jumanne kanisani kwenye ibada ya jioni, nikaambia wapenzi wa ndugu, tumemaliza hatujamaliza, tutaingia hivyo hivyo. Kumbuka tulikuwa tunakodisha viti kule, tutaingia hivyo hivyo, tulikuwa tumenunua vitu vyetu vichache tu. Basi Jumapili tukasema tutakuwa ibada yetu ya mwisho kumshukuru Mungu. Ibada inayofuata tutaingia wapi? Kanisani kwetu. Basi hivyo kiimani hivyo hivyo tukahamisha kila kitu, tukaleta hapa vumbi tu hapa, tukahamia hapa bwana. Tukawa Mungu ametusaidia tumepata fedha, tukawa tumepiga bati kadhaa zilikuwa zinaishia hapa. Maana yake kule kote kule kuna mbao tu. Kuna mbao, tunakumbuka zile picha nilizipiga za ukumbusho mzee. Mbao tupu, jua kali. Basi tukaingia ibada ya kwanza Jumapili, tumeanza hapa. Watu wamekaa kule wanapigwa na jua rafiki yangu. Basi tukapiga na zile picha za ukumbusho. Ibada ya kwanza tukianzia hapa siku ya Jumapili, tukapiga ibada hapa. Sasa tunaendelea hapa. Wakazi wanasema hapa mna kanisa kujengwa. Sasa mna kanisa kujengwa tunafanyaje? Vita imeanza hapa nakwambia. Basi siku moja tunaomba kwenye mkesha bwana. Sauti Roho Mtakatifu akaniambia vunjeni roho ya Herode. Alafu niambia vile, nikajua Herode ilikuwa kazi gani? Kuwa watumishi wa Mungu, kazi ya Mungu isifanyaje? Isiendelee. Nikawaeleza watu wangu hapa bwana. Tuko tunaomba, tuko tunaomba. Nikaonyeshwa kwenye mwembe mmoja, kuna mwembe huko nyuma hapo. Nikaonyeshwa dumu la damu, dumu kabisa, kumbe ilikuwa ni madhabahu bwana. Dumu la damu, tumejenga kanisa hapa. Dumu la damu. Alafu kuna vitu pale chini. Na katikati ya ule mti, yani kana kwamba kuna nyumba, yani makazi kabisa. Unaona mwembe, lakini katikati ya mwembe kani kabisa kuna makazi, naona kabisa kuna watu, kuna vitu vinaendelea mle ndani, kuna vitu vinaendelea mle ndani. Nikashtuka, nikawaeleza wale watu wangu wa maombi pale. Tukaendelea kupiga maombi. Tumeendelea hapa. Akaletwa mama mmoja bwana. Yule mama sasa hapa tumeweka tu hizi bati. Tumeishia hapo, kwingine kote kuko wazi. Tumezungusha tu vitambaa hivi. Basi kaitwa yule mama ana vita kazini. Kaitwa yule mama, mume wake kumbe mwenyewe alikuwa ni mchawi yule mama. Tukaanza kupambana naye bwana. Pambana naye. Ndugu yangu yule mama, kumbe yule mzee na uchawi wake akakodisha waganga 7. Waje washindane na mimi, waganga 7. Nakumbuka mganga mmoja alikuwa ametokea nani sijui Kigoma. Kumbe amepewa ofa kwamba akiniangamiza atapewa gari. Bwana mtanange umeanza hapa, tunapambana yule mganga kwenye maombi. Namwambia yule mama ngoma zimelipuka ndani yake. Akasema mimi sijawahi kushindwa. Kabla kushindwa, akamwambia mara ya kwanza leo utaandika historia ya kushindwa. Akasema mimi ndo mimi, anajigonga kwenye kifua. Nikasema leo kazi ipo leo. Sasa ndani yangu Roho Mtakatifu anasema vunja asili ya nguvu zake. Nikaanza kuomba, navunja asili za nguvu zako. Ghafla mbele yangu nikaona mti mkubwa. Ule mti mkubwa chini nikaonyeshwa kenge. Kenge kitu gani? Nikaonyeshwa ngozi ya mnyama, nadhani ilikuwa kama sio ya chui, ilikuwa na madoa madoa hivi. Sasa nilivyokuwa ninaomba, nilivyoanza kutaja vile vitu, kumbe ndio nguvu za yule mganga. Akasema, umejuaje mambo haya? Akasema bwana wangu nimeutafutia sijui malao miaka 3.
Nikasema utajua. Si ulisema hujawahi kushindwa? Pambana yule mganga, pambana yule mganga. Kila nikionyeshwa nikitaja, unashangaa mganga anaishiwa nguvu. Nikitaja anaishiwa nguvu. Baadaye sha chali. Ile vita tulikuwa tumeishinda. Mungu namshukuru. Kadri kumbe watu walikuwa wanawaleta, walikuwa wamefungwa, Mungu akiwafungua, kumbe ndio Mungu alikuwa ameniinulia kwa ajili ya kufanyaje? Kuibeba hii huduma. Tumeenda ndio tukaanza kufanyaje? Kufunika humu. Tumekwenda tumefunika hapa. Wakati pakiwa wazi hivi bwana Jaktani, mwizi kama ingia bwana hapa. Cha ajabu, hivi viti ama kocha alikuwa bado hajaletwa makocha haya. Viti vilikuwa vitatu hapa ambayo nilikuwa nakalia mimi hapa mbele. Yule mwizi ameacha, kuna vitu kwa tumevipanga kule. Amekuja kuchukua, amekuja kuiba viti vitatu vya madhabahuni. Akaondoka. Sasa mimi nilikuwa kwenye maombi ya siku 21, nilikuwa siko hapa. Napigiwa simu. Kuna mchungaji, watu vibaka wameingia hapo wameiba viti. Viti vyangu vya madhabahuni. No. Nikaomba, nikamwambia Mungu ni kitu gani hiki? Unajua unaweza kujihoji kumuuliza Mungu nimekosea wapi? Lakini Mithali 16 ule mstari wa 4, Biblia inasema Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Huwa tunatazamia mema kwa Mungu, lakini wengi tumeshindwa kuona sura ya pili ya Mungu, ya Mungu anaporuhusu mabaya na akiyatumia mabaya kama fursa ya kupeleka kwenye hatua kubwa. Kwa nilikuwa ni darasa, ni eneo la kujifunza. Sababu nilikuwa kuna darasa la madarasa ya kimwili ya darasani, lakini kuna madarasa ya kimungu pia ya kimwili vile vile. Ilikuwa ni darasa. Kwa mimi nikaingia kwenye maombi. Nikamsihi Mungu kwenye jambo hili ni wapi labda nilipokosea. Lakini sikwambia wapi nilipokosea. Ilikuwa kama siku moja au mbili zimepita, nikapiga simu. Salimiana yule mtumishi, mshirika tu, pigia simu. Kwa sababu kuna hitaji gani hapo kanisani? Nikamwambia na viti. Bwana viti vingine vimeibiwa. Kuna viti vingapi? Nikamwambia na viti 50. Kitu moja hapo nimewafundisha watu wangu, kuna wakati Mungu atakutokea. Sasa wengi wanakosea kwamba Mungu anaweza akakuonekania alafu ukawa huna exactly kile ambacho unakihitaji. Yaani una uhitaji wa fedha lakini huna permanent cost ambayo unahitaji kwa ajili ya Bwana. Wengi ndio wanakosea hapo. Ndio maana nawaambia kama unahitaji jambo kwa Mungu, uende ukiwa na package kamili ya mahitaji yako. Kama unahitaji milioni 10, mwambie milioni 10. Sasa usifikiri kwamba Mungu atashuka mbinguni atasema mwanangu ndo mimi nimekuja, milioni 10 zako hizi hapa. Hapana, Mungu anatumia watu. Ndio maana Isaya akaambiwa ile 43 mstari wa 4 anasema kwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Anasema kwa sababu hiyo nitainua watu kwa ajili yako, unaona, na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Lakini Zaburi 2:8 anasema uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Kwa hiyo tunavyovihitaji vipo kwa watu, viko kwa mataifa. Kwa aliyonipigia simu, mimi sikupepesa macho, nilikuwa na uhitaji wa viti kweli kweli. Kwa hiyo nikamwambia nahitaji 50. Sasa mtumishi, basi tutaanzia 30, vingine tutaangalia mbele ya safari. Na pia nikamshukuru Mungu bwana. Kwa viti 50 vikaingia hapo. Tukajaza viti hapo 50, lakini vimebeba vingapi? Vitatu. Tukapata vingapi bonus? 27 extra. Kwa Mungu akanirudishia kwa namna hiyo. Sasa tumeingia hapa, nimekuja kujifunza bwana Jaktani, ndio kisa cha kwanza kumfuatilia mchungaji Amieli. Hawa masuala ya mawakala vipofu, sijui ma black, ma Jews white craft hawa. Nilikuwa sijui kuna mawakala kipofu. Kumbe unavyoendelea, nafikiri nimeingia hapa huduma kusurvive kwa miaka miwili, yani kwa miezi, acha miaka, miezi miwili ni changamoto. Sasa nimeingia hapa, wakazi wananiambia hilo kanisa litanani. Sasa watu wa hivyo wao wenyeji wengine wakawa wanaingia hapa, Baada ya kusikia Mungu anafanya matendo yake makuu hapa na matatizo yao yameingia hapa, tukaanza kuniambia. Baada ya kuuliza jiografia hapa, kwa sababu tulifanya utafiti wetu hapa, anasema bwana, makanisa hapa hayaishi miezi miwili, lazima mtu aondoke, lazima kanisa life, lazima kanisa lisiendelee. Ndicho ambacho Mungu sasa akaniambia, shughulikieni roho ya nani? Ya Herode. Tukaanza kupambana hiyo roho. Sasa tumeingia hapo 2020 mwezi wa 7 mwishoni mwezi wa 8. Na huu sasa tunazungumzia ni mwezi wa 11 2022. Sasa tuna miaka miwili. Waliosema miezi miwili, miaka miwili tuko hapa. Na bado tunaenda kumuona Mungu. Sasa vita ikaanza kuinuka. Wakaanza sasa watu kuinuka. Watu wakaanza kuingia hapa. Wengine kumbe wanakuja, lengo ni kuangusha huduma. Wengine wamekuja, unafikiri kabisa wana Mungu. Unafikiri kabisa wametumwa na Mungu kuja kufanyaje? Kusapoti huduma. Kumbe ni mawakala. Yaani nilivyokuwa namfuatilia mtumishi wa Mungu Amiel, kwa kweli nikajifunza vitu vingi sana. Ni kweli kwa ni mchungaji, lakini kuna maarifa mengine ukawa huna kabisa. Sasa tumeendelea. Basi hapo tumeanza hapa Bwana Jaktani. Hapo unapoona Mungu mwema, una kapeti hapo, una kapeti hapo. Tumeenda kaspika ketu kale pale. Sasa kale kaspika tumekwenda nako, mwaka ukaisha, akajitokeza jamani, nimemfanyia huduma. Amekuja hapa asali hapa, kapata habari mangu. Alikuwa anamdai mtu milioni 11. Yule mtu anashindwa kumlipa zile fedha. Na mwingine kwa mdai milioni 5, wote wamechikichia. Sasa wamekwenda nao, wamesumbuana, wamesumbuana. Mwisho wa safari akarudi. Bwana mtumishi, na 1 2 3. Tukaomba mpaka yule mtu akasema bwana, nitauza nyumba yangu nimlipe fedha yake. Ngoma ikawa ni nzito. Sasa alipokuja kunieleza ile swala lake, nikamwambia basi tumwamini Mungu. Lakini kikubwa Biblia inasema kwamba mnapokopesha msitazamie kulipa. Sometimes Biblia bwana ina ugumu wake kwenye kuielewa. Basi nikamweleza yule mtumishi. Kumweleza hivyo akasema bwana mtumishi, kwa kweli sasa angalibu nafikiri milioni 11, milioni sijui 5 zile zimeenda. Tukaomba naye. Kuomba naye nikamwambia bwana, wewe msamee, achilia. Mungu atakufungulia mlango mwingine. Kikweli sasa mchungaji, ni kweli naongea lakini nahitaji neema. Nikasema basi naomba tuombe. Nikaomba, nikamwambia Mungu, ninaomba umfungulie milango mingine ya kuweza kulipesi fedha alizofanyaje alizozipoteza. Basi tukamwamini Mungu, tukapotezea hapo. Mimi nilikuwa nimesahau. Haijapita muda anakuja kunipigia simu, anambia mtumishi, yale maombi uliyoomba Mungu amejibu. Cha kushangaza, yule alikuwa na level kwenye nani ya manager alikuwa amemkopesha, yeye alikuwa ni mfanyakazi tu wa kawaida. Cha kushangaza yule akashushwa cheo, alafu huyu ambaye ndio alikuwa amemkopesha zile fedha akafanyaje? Akapandishwa, akawa ni manager, akahamishwa na ile bunch akapelekwa eneo jingine. Anipa ule ushuhuda, nikasema sasa Mungu afanyaje? Mungu atukuzwe. Sasa tumekwenda tukawa tunahitaji wa speaker sasa. Hivi tumetoka huko, akaniambia bwana sasa tunaanza na nini? Hii nashangaa siku mzee nimepigwa simu. Bwana njoo mjini huko, tukaenda. Hebu chagua hapo vyombo. Tukasema tunaanza na speaker sina. Ngoja tuanze na mixer. Ngapi? Nikamwambia nataka njia 18. Akasema bwana hebu tuanze na njia 12 na speaker 600,000 sio na ngapi. Basi tukachukua wale tukaondoka naye. Tunahitaji speaker sasa. Tukajichanga changa tukapata sio 600,000 sisi hapa. Speaker ni kubwa ile inahitaji milioni 1 sio 200,000. Akabasi njoo mjini, tukaenda. Huyo huyo muujiza huo. Tumekwenda pale chagua speaker. Nakuta kuna 900,000 sio laki milioni, kuna 800,000 na hiyo milioni 1 200,000. Akasema chagua unayotaka. Nikamwambia nichague ninayotaka tena. Sikuchagua 800,000, nikapiga ile kubwa ya milioni 1 200,000. Basi tukatoa 600,000 yetu, akatuongezea nyingine, tukarudi na speaker yetu, mixer tunayo. Mambo yakaanza kwenda. Sasa kuna vitu kwa namuomba Mungu sasa. Kile alichonijibu Mungu, akasema hata dunia sikuimba kwa siku hii moja. Sasa kuna vitu vingi unahitaji vya kihuduma, lakini unataka Mungu akujibu kwa siku moja. Mungu anasema nafanya hatua kwa hatua. Mungu tukaona sasa speaker imekuja, mixer imekuja. Nikamwombea jambo jingine, sijui kwa jambo gani lile, nimesahau. Siku amekuja hapa milioni 2 na laki Leo milioni 2.5 tulikuwa tunahitaji kinanda. Hey, naona mtu amekuja madhabahu, mtumishi, hela hii hapa kwa ajili ya vyombo. Kasema Mungu sasa hatua kwa hatua hii. Bila kuchelewa kwenda kuchukua kinanda. Kipo hapo kinanda. Tuna spika moja. Ile nyingine yeye mwenyewe huyo huyo. 1,100,000 kaleta hapo. Aleta ndani 1,100,000, 100,000 tuliongeza sisi wenyewe. Tukaenda kuongeza spika nyingine. Kwa tukaenda hivyo tumefika hapa. Sasa kilichotokea, kuna mama fulani alikuwa ameingia hapa. Wamekwenda, wamejitoa kweli. Tunajenga ile kanisa, tunachukua matofali kule. Wako wanajituma. Kumbe sijajua rafiki yangu ni mawakala. Wakaanzisha ibada zao wanazozijua wao. Sasa sijui walitumiwa bila kujielewa, ndio wale mawakala vipofu, mimi sijui. Baada ya kusikia ndio nikajua. Sasa hapo nilikuwa nimeongozwa na Mungu kuingia maombi ya siku 70. Kumbe kwenye siku 70 sikujua kuna kitu Mungu ataka akifanye. Nikiwa kwenye ile maombi nakumbuka ilikuwa ni Krismasi. Ile niliambiwa nifunge. Nikamwambia mimi ile kishamaliza hapo ndokeni, mimi nitakuwa humu ndani. Watu wakanialika mchungaji karibu, nikamwambia hapana. Ile nimeomba nikaonyeshwa gari. Kwenye lile gari matairi yana mavi. Kasema hiki kitu gani hiki? Gari lakini kwenda kwenye matairi kuna mavi, alafu ndo naanza kupukuta yale mavi kwenye matairi. Nikasema Mungu, kitu gani unachonionyesha hiki? Kumbe nisijue kuna maneno yanaendelea huko chini. Yule mama niliyokuambia ambaye nilikuwa namuombea, ambaye nilikwambia nilikuwa waganga ngapi? 7. Ule ukaribu nilikuwa naye kwa ajili ya kumsaidia Mungu amtoe pale. Wale watu wakaanza kuleta maneno kwamba anatembea naye yule mama maskini wa Mungu. Kwa ikaanza kutembea humu, mchungaji anatembea yule mama, ile kimeenda. Ndugu yangu kanisa hivi. Afu sasa mbaya wale ukoma wachagua ni viongozi wako. Nimejifunza vitu vingi sana. Kuna makosa wachungaji tunayafanya kwa sababu ya kutazama, kwa sababu huyu mtu anatoa labda fedha, kwa sababu huyu mtu yuko karibu na wewe, hujajua amepandikizwa. Sasa nilipokuwa nasikia pia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston, kuna kitu alikieleza mle kwa habari ya kupandikiziwa mawakala ambao wanakuja kabisa, ni unafikiri kabisa ni wapendwa, ni Wakristo, lakini kumbe wamepandikizwa. Tunahitaji macho ya kiroho. Sasa mimi sikujua, nikapitishwa hapo. Kumbe kelele zinaendelea huko, mimi sijui kinachoendelea. Wakaorganize vikundi vyao, yani kafikia mahali kwamba tayari kuna timu tayari imeshajigawanya kwamba hawaji kanisani kusali. Mimi sijui kinachoendelea. Kwenye maombi ya siku 70 ndipo Mungu akanifunulia hayo mambo. Ndipo kujua nini ambacho kinaendelea. Kumbe wenzangu wametawanyika, wenzangu wameshajigawa, afu ndio watu ambao nilifikiri ni viongozi, kumbe wana vikundi vyao vingine huko. Jumapili hawaji kanisani, lakini kwenye vikundi vyao unashangaa wana ibada zao huko. Maana yake kuna kanisa pati tu hapa hawaji kanisani. Mimi sijui. Sasa huko maneno sasa ameshatapakaa sasa. Sijui kinachoendelea. Ndio kuja kupata hizo habari. Bwana we. Wamekata kanisani, hamna kwenda kanisani. Wanasema tumuulize Mungu kama ni mahali sahihi au sio mahali sahihi. Nikasema nyinyi muda wote mmesali hapa. Tumeomba, mwingine mlikuwa hamna kazi, Mungu amewapa kazi. Lakini mmoja kashawishi grupu zima la watu. Wameacha kuja kanisani. Watu maneno huko. Mimi kwa nimechagua, kuna viongozi kwa nimewachagua, kumbe walikuwa wamekuwepo, nimemweka kuwa kiongozi pale, akasema amechagua yule, si analala naye yule, anatembea naye yule. Nikasema da. Sasa huu ndio joto la huduma ndio unalisikilizia hapo. Sasa fikiri zinakuja hizo taarifa, mke wako anapata hizo habari. Vita ni nzuri sana, pigana vita nje, sio vita ya ndani. Anaweza kupandikizwa naye na maneno. Kiukweli ilikuwa ni msoto, ilikuwa ni hard situation. Nikaenda kumueleza askofu wangu kupata ushauri kutoka kwake. Alichonijibu akasema hayo ni mafuta. Yeye afika na ushauri akasema hayo sasa ni mafuta, songa mbele. Nikaendelea na maombi yangu. Kwenye mwezi wa ngapi kuna mtu akakata kukata kusali tangu mwezi wa 11, kaja kuja kusali mwezi wa pili. Sasa angalia kilichotokea. Kumbe shetani alichokuwa anakifanya, Alijua wale watu kwa sababu wengine waliletwa hapa na matatizo, wana changamoto. Kuna mwingine aliletwa hapa alikuwa chizi kabisa, kichaa kabisa, kufunga na kamba kabisa. Kuna mwingine tumekuja tumemwombea hapa, alikuwa ni rafiki yake, kumbe kwenda kuonana pale, akabwana kuna kanisa nalo sana, mimi Mungu amenisaidia pale, ndio kuletwa. Mungu akawa amemkomboa. Sasa ndio ameunda hicho kikundi sasa. Asijue kwamba naye ni lengo la kufanyaje, la kuondolewa hapa. Alivyotoka mambo yakainuka tena kwa upya. Kumbe shetani anataka kumuondoa kwenye nini? Kwenye madhabahu aweze kumpiga. Hajui kwamba ni vita. Sasa huyu naye amepandikiza maneno akaondoka kanisani. Kashawishi nao wengine waondoke kanisani. Vita imeanza, wamepigwa huku, wamepigwa huku, wamepigwa huku, kanisani haonekani. Sasa unapata nauliza swali, mbona kanisani ya mji? Wewe mchungaji, kumbe mimi sijui kumbe wamepandikizana maneno wasije kanisani. Akasema nikanyamaza kimya. Maombi mimi kaendelea na maombi yangu. Wamepigwa mtumishi. Kilichokuja kutokea, huyu mama watoto kwenda hospitali hawaponi. Na huyu mwingine hawaponi. Nikaona mmoja baada ya mwingine wanaanza kujileta. Wakaja hapa wale, baba tusame, shida ni nini? Ndio kaanza kueleza mkasa mzima tangu huko wamepanga na mkakati ulikuwa nao kwamba sifanyaje, wasisali hapa waondoke. Kumbe washaanza kupandikiza na watu wengine waondoke kanisani. Mimi sina habari. Maombi siku 70 yakanipa majibu. Kasema ndicho kinachoendelea. Sasa watoto wanaumwa, kwenda hospitali ugonjwa haonekani, lakini mtoto anaumwa. Huyu mwingine mwili mzima umevimba, mtoto kavimba, yani amemleta hapa, amekwenda kumchoma masindano sio kupunguza uvimbe, hamna kitu. Kuniletea hapa na binya hivi, baba ngozi ni ngumu, yani kama jiwe ile barafu. Kumwangalia hivi namuonea huruma. Lengo wamekuja kinyume, wanamuinukia mtumishi. Wakafikia wanagombana na mimi, kumbe anagombana na Mungu alifanyaje? Aliyeniita. Nikamwambia tu rehema kwa Mungu, nikamwombea yule kijana. Kesho yake sasa vikaanza kunywe, tukaanza kulisha suma malengelenge. Baada ya siku mbili tatu mtoto amepona. Ndio mwisho kaanza kurudi kanisani. Na ile bado kuja kumwombea mtoto kaanza kurudi kanisani. Sasa wamerudi giant wao mmoja, sasa ni shughuli pevu. Anafikia anashindana na mtu, kumbe anashindana na Mungu. Mimi nikaendelea na huduma. Tumeendelea na huduma. Sasa tumefika mahali, ilikuwa nadhani bila shaka mwezi mwaka jana 2021, tunakuja 2022. Tumekwenda, kilichotokea kuna watu fulani ambao wamekuja hapa. Yule mama amekuja, mume wake alikuwa ameokoka, akaacha wokovu. Sasa yule mama kuja hapa ilikuwa ni kasheshe. Kumbe kwa issue na masuala ya uganga kienyeji, tukiomba mambo yanavurugika. Sasa imekwenda kumbe kwa wataalamu wake huko, akamwambia yule pale anaposali pana changamoto, yule mchungaji wake mimi sijui. Sasa kwa nyumbani ikaanza kuwaka moto, naanza kutukana sasa. Mimi Freemason, mimi mchawi. Tumekwenda na niambia yule mama anatukana vizuri sana na mume wake. Nikamwambia mama, vumilia, jipe moyo, Mungu yuko nasi, pamoja na sisi. Sasa imekwenda yule baada kuna vile vitu vinakwenda vinaharibika, tukiomba hapa kuna vitu wanamfanyia, wanamrushia madudu, tukiomba vinaharibika. Kilichotokea yule baba siku moja kwa tufanye mkesha hapa usiku. Omba vizuri sana hapa. Asubuhi mama ananipigia simu anasema, mchungaji, jiangalie. Mume wangu amesema atakutafuta na panga. Sasa umemtokea usiku, anasema unamkaba, anasema kwa nini unataka kumuua? Nikasema nataka kumuua hao. Sisi hapa tumeomba, wale watu wanaoshindana na sisi na nini na nini. Kwa hiyo ndugu yangu nikaanza kusakamwa na mapanga hapa. Kuanza kutembea kwa tahadhari. Kama tafuta kuuawa na mapanga, ambao wanaharibu mambo yao, sisi tunaharibu vitu vyao. Nikamwambia bwana, mimi sijali. Mimi naifanya kazi ya Mungu aliyofanyaje? Alinituma. Wakaanza kuinuka sasa huko. Sasa kuna majiant hapa ambao ndio sana wanakamata ile eneo, wachawi. Katuma habari kwamba niache kuhubiri mambo yao na tangu nimeingia hapa na haribu vitu vyao. Nikamwambia mimi nimekuja kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Mungu. Na Mungu alichoniitia ni kufungua maisha ya watu. Sasa wamekuja hao ambao walikuwa wanakaa kwenye ile eneo, ndio hao walikuwa wanawafunga. Sasa Mungu alipokuwa akiwafungua kule ilikuwa ni changamoto. Sasa wale kumbe ni mambo yao yanapoharibika, shughuli sasa inarudi kwangu sasa. Vita ikaanza kwangu. Vita vikainuka kwangu. Sasa huko sasa unasikia tu kwa mambo yanavyokuwa yanaendelea. Yule bwana hivi na hivi na hivi. Yule sasa huko nikaanza kuitwa mchawi, naanza kuitwa Freemason. Nikamwambia Madamu mimi najitambua si mchawi, si Freemason, nachojua mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nitaenda kumtumikia Mungu. Sasa hivyo ndivyo kaendelea, Mungu akaendelea kuinua watu kila Mungu akifanya jambo. Sasa huduma ikaanza kujitangaza kwa hivyo sasa. Watu wenye matatizo bwana halo pale pale ndio ikaenda kukua hivyo. Kwa tunamshukuru Mungu kwa miaka miwili tumekaa hapa. Kwa muda mfupi tumemwona Mungu katika viwango vikubwa sana. Na kubwa Mungu akaanza kuwatumia wale ambao Mungu alikuwa anapita hapo kuwafungua, ndio ambao Mungu sasa akawa anawatumia kwa ajili ya kujenga madhabahu yake. Kwa mpaka leo unaona hivi ni kwamba kupitia wale watu ambao Mungu alikuwa amewafungua na kuwaponya hapa, ndio hao Mungu akawatumia wakaanza kujenga madhabahu, kaanza kufanya kazi hapa kwenye madhabahu. Lakini walikuja hapa wakiwa na vifungo, walikuwa na changamoto, wakiwa na matatizo, wakiwa na misiba. Kwa tumetoka mbali na Mungu ametuvusha na mengi. Changamoto ni nyingi, lakini mpaka tumefika tunaweza kusema Mungu wetu ni Ebeneza. Yeye ndo ametuvusha, yeye ndo ametusaidia. Na mpaka Mungu ametusaidia kuja kukutana na mtumishi Amiel, kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amenifundisha kupitia yeye. Kuna vitu vikubwa Mungu amevifungua kupitia mtumishi wangu Amiel, na mpaka Mungu kumpa kibali cha kuweza kukanyaga hapa. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameweza kuvifanya pia hapa, na Mungu pia ameweza kutenda mambo makuu sana hapa. Kuna mama alikuja hapa na uvimbe, pima uvimbe mkubwa tu, hana mtoto, mpaka amejaribiwa mume wake hakujua kwamba amempeleka mganga wa kienyeji. Sasa ananipigia simu za baba, mimi sikujua, nikajua ni mganga tu, ni msaidizi tu wa kawaida. Kwenda kuingia pale kuta kuna matunguli. Yule mama ajisikia vibaya sana. Nikamwambia naomba tumwamini Mungu. Kama unakuamini tumwamini Mungu, atamuona Mungu ambaye tunamtumikia. Kweli akaja hapa. Tukaomba kwa Jumapili, baada ya Jumapili. Anasema akasikia kama kuna vitu vinatoka kwenye haja ndogo. Kwenda chooni anasema kuna vitu vikawa vimetoka. Kwenda kupima uvimbe haupo. Na sasa tunapoongea ana mtoto wa kiume. Ameshajifungua mtoto na mtoto wa kiume. Ilikuwa jambo la mwaka jana, mwaka huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3 bila shaka ndio kajifungua mtoto. Lakini before kapambana kutafuta mtoto, mtoto hakupata. Alikuwa na uvimbe. Mungu amemsaidia, uvimbe umeondoka, uvimbe umeyeyuka. Kuna mama mmoja amekuja hapa, fedha zilikuwa zinapotea, kila akifanya mradi, kumbe asijue ni masuala hayo mizimu yao ya ukoo na familia ndio yanayoharibu. Kaingia hapa, kazunguka na kujua na kuzunguka, lakini kaingia hapa na yeye kakutana tu barabarani huko, kamweleza changamoto yule mama, kuna mama tunasali naye hapa, kamuelekeza hapa, akaja hapa, basi Mungu akamsaidia hapo. Kilichotokea sasa hivi ninapozungumza, vile vyote ambavyo walikuwa wameviharibu, walivyokuwa wamevipukutisha, Mungu amevirejesha vyote. Kwa sasa amesha na duka lake na mradi mwingine unaendelea, lakini alikokuwa ametokea adui alimkamata, adui alikuwa amefunga na zile roho zilikuwa zimemshikilia vizuri sana. Sasa kutokana na yale ambayo Mungu alikuwa anayafanya hapa, mambo makuu sana Mungu ameyafanya hapa katika huduma. Sasa ndio matokeo na vingine sasa vikatokea kufanyaje? Ndio ikapelekea uandishi wa nini? Wa hivi vitabu. Kwa unavyoona kusema hatima iliyopindishwa ni vitu ambavyo vimetokea kulingana na huduma. Kwa ulikuta wengi wamefungwa, mwingine anasema bwana huyu tulishakabidhiwa tangu tumboni. Huyu bwana mama yake alikuja kwetu, sisi tulimpa huyu mtoto. Kwa amekwenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta mtoto, kumbe mtoto wa mashetani wanamdai wa kwao. Kwa unaweza kukuta kwamba kwa asilimia kubwa nimeandika hivi vitabu ni matokeo ya kile ambacho Mungu alikuwa anakifanya katika huduma. Na kubwa kwa sababu Mungu amenipa huduma ya ukombozi wa maisha ya watu, ukombozi wa nafsi zilizofungwa, ndiko ambako Mungu ameniitia na ndiko ambako Mungu amenipaka mafuta. Sasa kwa sehemu kubwa huko ndiko Mungu ambako ananitumia na ndiko chanzo cha vitabu hivi kuweza kuviandika. Kwa tupozungumza kwenye ukombozi wa hatima iliyopindishwa, maana unaweza kukuta kwamba mtu amezaliwa lakini hatima yake unazungumzia kile kipawa, kipaji ambacho Mungu amekiweka ndani yake kinakamatwa. Kwa mfano unazungumzia kuzaliwa kwa Yesu. Kabla Yesu hajazaliwa tunamuona mtu mmoja anaitwa Balaam yule mchawi. Kwenye kitabu cha Hesabu 24:17, Balaamu huyu anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na pembe yake itazivunja pembe za Moabu. Sasa huyu ni Yesu. Yesu amezaliwa sasa kwa jinsi ya kimwili.
Huyu Balaamu anamuona Yesu kabla hajazaliwa, miaka 1000 kabla Yesu kuzaliwa. Baada ya Yesu kuzaliwa, tunaona mamajusi wa mashariki wanauliza yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tuliona nyota. Unaona sasa? Kwa hiyo hatima ya mtu ni nyota. Mfalme amezaliwa wapi? Mfalme wa Wayahudi. Anapozungumza mfalme wa Wayahudi anazungumzia nini? Nyota iliyo ndani. Maanake nyota inatambulisha hatima ya mtu. Aliposema namuona lakini si sasa, maanake alikuwa anaiona hatima ya Yesu. Alikuwa anaona maisha ya Yesu yatakuwaje wakati Yesu hajazaliwa. Sasa yale mambo tumekuja kukutana nayo, wengi hatima zao zimepindishwa. Maanake alizaliwa kuwa mfalme, hatima yake imepindishwa kwenye mambo mengine ya giza, ili hatima ya kifalme imezimwa au imechukuliwa na kwenda kutumiwa kwa mtu mwingine, imepandikizwa kwa mtu mwingine. Mtu huyo anaishi maisha ambayo si ya kwake. Nimeona haya mambo yakitokea kwenye maisha ya watu. Ndio matokeo ya kuandika hiki kitabu. Sasa hatima inapindishwaje? Unaona mambo mengine, masuala hayo ya mizimu. Umezaliwa kwenye familia inayotambika. Kwa mfano, unamwangalia Gideon. Gideon amezaliwa kwenye familia ambayo inaabudu mabahali. Hii miungu bahali hii ndio imekamata, inamiliki familia. Mungu ameweka ndani ya Gideon hatima ya kuwa shujaa na kuokoa taifa la Israeli. Amezaliwa huyu mtu, familia iko chini ya mizimu, ili hatima ambayo ya kuokoa wana Israeli shetani aweze akairuhusu iweze kufanya kazi. Akaipandikizia roho ya umaskini ambayo imekamata ukoo mzima. Kwa ule ushujaa uliokuwa ndani ya Gideon ukafunikwa, umaskini unaonekana. Malaika anamtokea, anamwambia Bwana yuko pamoja nawe shujaa. Maanake mbingu zinamtambua kwa hatima ya shujaa, anapaswa kuwa shujaa, lakini mizimu ya familia imemfunika na roho ya umaskini. Anaonekana ni maskini, lakini ushujaa uko ndani yake. Malaika anamwambia Bwana yuko pamoja nawe shujaa. Akasema Bwana, kama Mungu yuko pamoja nasi, angejua tungepata naye mambo. Yuko wapi? Yako wapi matendo yake ya ajabu? Amekamatwa na roho ya umaskini kupitia mizimu. Hatima ya ushujaa imefunikwa. Unaona, Mungu akampa kazi, akajua najua kichwa kufunga ni bahari. Kabomoe, chukua sadaka ya kwanza ya ng'ombe, bomoa madhabahu, na sadaka ya pili jengeni madhabahu, ili hatima yako mimi niliyokusudia juu yako iweze kufanya kazi. Avunje nguvu ya mbali kukamata hatima Mungu aliyoweka ndani yake, na hatima ya Mungu iweze kufanya kazi. Ndipo namuona Gideon akiokoa taifa la Israeli chini ya mikono ya Wamidiani. Sasa hatima inaweza kapindishwa na mizimu. Hatima inaweza kapindishwa na wazazi wako waliokuzaa au mazingira uliozaliwa. Umezaliwa kwenye familia ya aina ipi? Kama umezaliwa kwenye familia, mfano familia hiyo wanauza pombe, familia hiyo ni wachawi, familia hiyo ni waganga wa kienyeji, hiyo familia itahusika kwa sehemu moja au nyingine kupindisha hatima uliyoweka ndani yako. Maanake hutalelewa kulingana na hatima, utalelewa kulingana na maisha uliyokutana nayo. Maanake maisha yatafunika hatima uliyoweka ndani yako, hutakosa support ya kuweza kukusaidia. Mimi naongea na wewe, ninapozungumza wazazi wangu bado hawajaokoka. Nimekutana na wazazi ambao maisha ni ya pombe. Mamangu alikuwa anapika pombe, babangu mimi alikuwa ni mwalimu wa sekondari, mamangu anauza pombe. Kwa tumekutana hapo tunakunywa pombe, lakini ndani yangu kuna hii hatima ya kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa nimezaliwa kwenye familia inauza pombe, lakini ndani yangu na hatima ya utumishi. Kwa hiyo utumishi ukafunikwa na kuuza pombe. Kwa tumekwenda nikaja nikakutana na masuala tena ya usanii tena, lakini hatima ya uchungaji iko ndani, inaendelea kufunikwa na vitu ambavyo si vya kimungu. Nimekwenda nikaja kuingiza masuala ya ushirikina hayo, masuala ya uganga tena hayo, lakini hatima ya Mungu iko wapi? Iko ndani. Baada ya kuokoka na kuombewa na kufunguliwa, ndipo sasa hatima ya Mungu ikaanza kuchipuka. Maana vile vingine ambavyo si vya kimungu vikafanyaje? Vikakaa pembeni. Nakumbuka siku mara kwanza nimeokoka, nikamwambia mama nimeokoka, alinifokea. Sasa nikamwambia mama, nilipokuwa huku nakunywa pombe, nafanya mambo ya kijinga hayo. Leo nimeokoka na kuwa mgomvi. Kumbe hujajua umeshatangaza vita upande mwingine. Lakini nilisimama, akaniambia baba yako na mama yako ni ulokole wako. Mama alinikataa. Nilikataliwa kabisa na wazazi wangu baada ya kuokoka. Lakini sikumwacha Yesu kwa sababu ya wokovu. Baada ya hapo, fikiri nimetoka kwa uganga kienyeji. Fikiri kumbe kwenye familia yangu wanaabudu mizimu. Fikiri kwenye upande wa baba yangu mimi, kinachotokea ni kwamba kulikuwa kuna roho ya uchawi. Nikaja kupiga simu, nakumbuka mwaka juzi kwamba babu yangu alimkamata uchawi, Wamemfunga polisi. Nikajua nini ambacho nilikuwa napambana nacho. Baada ya kuokoka Bwana Jacktan, nilikuwa napambana na majoka. Sikujua, nilivyoanza kufanya utafiti, siku moja mama ananipigia simu. Ambaye nataka tutoe fedha kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwenda kujengea makaburi sio ya babu. Nikamwambia mnafanyaje huko? Sio kuna mbuzi inachinjwa, sijui kuna kununua kupika pombe. Nikamwambia mama, fedha yangu sitatoa hata shilingi 5. Hebu fikiri Bwana Jacktan, najaribu kujipambania nitoke huku. Bado kumbe mambo yanafanyaje? Yanaendelea, nijiungamanishe huku. Nikamwambia sitatoa fedha. Nani mtumishi, ilikuwa ni ugomvi mkubwa. Mama aliniblock akasema mimi sitaki kuongea na wewe. Kwanza akanitishia akasema, bwana wako wapi waliosema wameokoka kama wewe? Wako wapi? Nikamwambia mimi najua nimeokoka na sitarudi kufanya hayo masuala yenu. Fedha yangu mimi sitatoa. Wakamwambia we mtoto, wenzako walisema kama hivyo, leo wako wapi? Utakufa. Nikamwambia mama, mimi sitakufa. Nikakataa. Nikaendelea. Mama hatuna mawasiliano, ameshanikataa kwamba mimi sio mtoto wake. Nikasema sawa, mimi nikaendelea na maisha yangu. Lakini sasa hivi nashukuru 2020 mwezi wa 10, kwa neema tu ya Bwana hapa hapa nilikuja kusimikwa kuwa askofu msaidizi hapa. Hii mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 4 ndio nimemaliza daktari yangu, nimegraduate daktari yangu. Sasa hivi yuko nyumbani ndio yeye anajisifia sasa, mwanangu askofu na nini. Nikawa namuuliza swali, mama, hivi kama kipindi kile ulivyokuwa unanikataza, unanipiga vita, umenikataa, unanitamkia maneno ya laana kwamba mimi sio mtoto wako. Akaniambia jambo moja, wewe unataka kuniua, umekaa tumboni mwangu miezi 13. Jaktani, miezi 13 mtu kwenye tumbo. Nikawaza, nikasema kichwa kiniunda ni nini? Ni hatima ndio kwa nimebeba ndani. Shetani alijua kwamba kuna siku nitakuwa mtu wa namna gani, alijaribu kuweza kunizuia, lakini Mungu alisimama na mimi mpaka Mungu amekuja kuniokoa 2019. Alijua ndo wakati wangu kuweza kuchomoka hapo. Sasa tumefika, haya ndio ambayo Mungu ameweza kuyafanya. Tumefikia hapo, tumeandika ile vitabu kama ambavyo tunaviona. Yote ni matokeo ya kile ambacho Mungu alikuwa anafanyaje? Ametufundisha, ametuonyesha hapa, tumepambana navyo hapa. Hiki unaposema shindana mshinde adui yako katika ulimwengu wa roho. Nazungumza, nimekutana na upinzani mkubwa. Ilifika mahali nikamwambia, nikaomba, nikamwambia Mungu kama ikiwezekana tu niache uchungaji. Sababu baada ya kuwa mchungaji maneno yaliinuka Bwana Jaktani. Kuna vitu vingi. Moja maneno yaliyoniumiza sana ambayo mtu Mungu ndiye kuyafuta, kuambiwa kwamba nimefungua huduma kwa sababu ya kutafuta nini? Fedha. Jambo liliniumiza sana. Lakini yote katika yote nikajua kwamba ni Mungu ameniita na nipo kwa ajili ya utumishi huu Mungu alioniita. Na nimefika hapa ni kwa sababu ni Mungu ameniita. Nikaambiwa nisiangalie wanadamu, nikaambiwa nimwangalie Mungu. Sasa Mungu hapo ananiambia nitainua watu. Cha kushangaza, unaletewa watu wenye mapepo. Unaletewa watu ndio wenye matatizo ya kutosha. Kwa mfano Mungu anakuletea watu ndio vibope. Lakini kumbe hao wenye matatizo ndio wenye nini? Wenye shekeli yako, wenye fedha kwa ajili ya huduma. Kwa tumekwenda kushindana nao hao na kwenda Mungu aweza kuwasaidia mpaka leo hii tulipofika na kufika kwamba Mungu ametusaidia, ndipo matokeo tumeandika hii. Humu ndani utajifunza namna gani Mungu anakutoa kwenye vifungo vya giza. Utajifunza ni namna gani shetani anatumia mbinu gani kuweza kushindana na wewe mtu wa Mungu, na namna gani ya kuweza kutoka kwenye hivyo vifungo. Lakini pia nikakueleza sasa wewe ni nani ndani ya Kristo baada ya kuokoka. Haya masuala kusema kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, tukasema hii kitu si kweli. Unapookoka maana umehamishwa kwenye ufalme wa giza, umeingizwa kwenye ufalme wa Kristo. Lazaro alipotolewa na Yesu kwenye pango, alimwambia mfungueni, mwacheni aende zake. Ukiokolewa ni Yesu amekuokoa. Jukumu la kukufungua ni la watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu. Sasa ukiokolewa sio umefunguliwa. Kuokolewa ni hatua ya kupelekea kufunguliwa. Humo utajifunza vizuri sana. Sasa haya mengine kama tulivyoeleza awali, kwa utavipata kopi zako ziko hapa. Kingine nasema tembea na Yesu kwa imani. Umeokoka ni sawa, unatembeaje na huyo Yesu kwa imani? Unajengaje mahusiano na huyo Yesu ambaye amekuokoa? Lakini jingine ni kwamba mtengenezee mazingira Roho Mtakatifu.
ili akutumie na akuhudumie kwa viwango vikubwa. Kanisa ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Hakuna Mkristo anaweza kusimama bila Roho Mtakatifu. Sasa unawezaje kumtengenezea mazingira Roho Mtakatifu ili aweze kuwa pamoja na wewe, aweze kukuhudumia wewe na aweze kukutumia katika viwango vikubwa? Hayo kwa neema ya Mungu nimeweza kueleza humu ndani kwa kadri ambavyo Bwana alinisaidia. Lakini jambo jingine la sadaka, nimefundishwa, tulikuwa tunatoa sadaka kule kwenye ufalme wa giza. Tumetoa sana sadaka kwa Mungu huku tunaona kutoa sadaka, watu wanaagiza kutoa sadaka, mnaona kama watu wanataka fedha zenu. Nimejifunza kitu kimoja, Mungu ana shida na hela, Mungu ana shida na moyo wa mtoa sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka ni eneo mojawapo Mungu alitengeneza la mtu kukutana na Mungu. Kwa hiyo sadaka ni kama daraja la kumvuta Mungu kwenye ulimwengu wa roho aonekane halisia kwenye ulimwengu wa kimwili. Ndio maana hawa wanaotoa sadaka kwenye ufalme wa giza, maana yake inamvuta shetani aonekane kwenye ulimwengu wa kimwili. Ndio maana wanatoa sana sadaka hata za watu wao wa karibu, ndugu zao, watoto wao, lengo wamuone shetani akiwajaza nguvu, akiwapa vitu wanavyovitaka. Lakini kanisa tumefel kwa sababu eneo la nini? La sadaka. Lakini kubwa kwenye kukomboa hatima, Mungu amekuumbia uwe nani? Mungu amekuumba uishi maisha yapi? Kuna watu wanaishi maisha ambayo si Mungu aliyowapangia, ni adui amewapangia. Kwa kama si Mungu kwa neema yake kuniokoa, maana leo hii, yanazungumza leo hii nisingekuwa na haya maisha. Kwa hiyo hatima Mungu aliyoniitia uchungaji ndio ambayo imefanya leo hii niweze kuwa hapa. Kwa inawezekana unaishi maisha ambayo si ya kwako. The moment utakapokomboa ile hatima, ndipo utakapoishi maisha Mungu aliyofanyaje, aliyokupangia. Kwa kuna watu wengi sana hatima zao zimefungwa na mashetani, zimefungwa na wachawi, zimefungwa na waganga wa kienyeji, zimefungwa na mapepo na majini. Unaishi maisha ambayo si ya kwako. Kwa neema ya Mungu, hilo ndilo eneo ambalo Bwana amenituma, na ndilo eneo la Mungu amefanyaje, amenikomboa na amenituma kwa ajili ya kuwaombea watu wa namna hiyo. Kwa namshukuru Mungu aliponikutanisha na Amiel, ikawa ni eneo sasa kila Mungu alichombebesha na alichonibebesha vikawa ni doto na kuwa. Namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Amiel, na nikushukuru Mungu sana kwa ajili ya Promova TV kwa kukubali kutumika pamoja nami katika utumishi, katika huduma hii, lakini pia kwa kukubali kufanya haya ambayo tumeyafanya leo, ili na wewe uweze kusikia na uweze kufunguka macho, usiteseke. Madamu neema hii ipo na watumishi wa Mungu wa kweli bado wapo. Naelewa Mungu aliyeniita, sina makorokocho kama mengine. Huyu Mungu aliyetuita ndiye ambaye tunayemtumikia, aliziumba mbingu na nchi. Na eneo aloniitia alinipa andiko kwenye kitabu kile cha Isaya 42 ule mstari wa 6, naomba ninukuu kabla sijahitimisha. 42 na ule mstari wa 6 ndio wito wangu Mungu alioniitia. Biblia inasema hivi: nikiwa nimelala Mungu akasema nami, akasema hivi, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu. Aha. Lakini anasema kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Huo ndio wito wangu Mungu alioniitia. Wakati sijajijua kwamba ni mchungaji, alinipa huu mstari katika ndoto, akanipa huu mstari, nikajua kitu gani Mungu alichoniitia. Leo hii ninaona wengi wanamtukuza Mungu kwa sababu ya vifungo ambavyo walikuwa wamefungwa, na Mungu amenitumia kwa sababu yao. Mtu wa Mungu, popote unaponisikia, usiteseke kwa sababu ya mateso ulionayo. Usikate tamaa kwa sababu ya vifungo ulivyo navyo. Usivunjike moyo kwa yale unayoyapitia. Nazungumza, tumaini bado lipo. Mungu aliyeniokoa huko nilikokuwa, Mungu atakuokoa na wewe pia. Mungu atanitumia na kuwatumia wengine kuweza kukutoa hapo ulipo.
Amina, amina. Basi ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, barikiwa sana.
Na mtazamaji na msikilizaji wa Promova TV, kipindi cha Ushuhuda, darasa kubwa kabisa hili. Mimi ni kushukuru sana sana wewe ambao umefuatilia Mtumishi wa Mungu kwa sehemu hiyo ameeleza kwa undani historia yake, tumeweza kumfahamu alitoka wapi, amepitia wapi na mpaka kufikia kuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, pamoja na kuandika vitabu na mambo mengine mengi. Bila shaka utakuwa umebarikiwa sana. Asante sana kwa kufuatilia mtumishi wa Mungu. Tunapomaliza hapa, labda nilitamani utueleze kwa ufupi kuhusiana na eneo hili ambapo kanisa liko hapa kwa sasa.
Amen. Amen.
Panaitwaje? Mtu amesikia panaitwaje hapa na anaweza akafikaje hapa na maendeleo yakoje kwa ujumla kuhusiana na eneo hili?
Aha. Amen.
Ni la kwenu hili ama hapa sio kwenu, mmepanga?
Amen.
Kidogo tufahamu kuhusiana na historia ya huduma hii ambapo uko hapa.
Amen. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzoni ni kwamba hatujanunua bado, tumepanga. Yule baba ambaye aliondoka alitangulia mbele za haki, tuweka hapa na tunaendelea hapa, tukapewa tujenge hapa, na familia yake ndio inaendelea kumiliki, lakini tukimwamini Mungu kuna jambo atalifanya. Kwa nishukuru Mungu kwa ajili ya ile familia, kwa sadaka yao na moyo wao kutumika pamoja na sisi, na tunaendelea na kujikusanya kama kanisa kwa ajili ya kupata eneo la kudumu ili tuweze kumjengea Mungu madhabahu ya kudumu.
Okay.
Kwa hiyo tupo kwenye uchagizo hilo, tukiamini Mungu kwamba atafanya jambo kwa ajili ya, maana mbingu na nchi ni za kwake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko hivyo, kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba kuna mahali ametuandalia kwa ajili ya kumjengea madhabahu yake ya kudumu. Kwa hiyo hapa tupo tumekodi, na tunaendelea kumtumikia Mungu hapa.
Sawa sawa. Na ni kama wangapi sasa kwa ujumla mpaka sasa washirika wa hapa?
Washirika wa hapa. Unajua tunamtambua mshirika sio yule anayekuja na kutoka. Number 1 tunaangalia ushirika wake. Unapoona mtu anajikomiti pale kwa dhabihu zake, kwa hasa kwenye eneo la fungu la 10, kwa sababu namtambulisha ni mshirika hai wa mali hapo. Kwa hiyo kwa tendency mfano za bahasha zetu za fungu la 10 ziko kwenye 70 na kitu. Kwenye 70 na kitu. Kwa hiyo unazungumzia washirika hai tulionao ambao acha wale wakuja, kuna wengine wakuja kwa ajili ya maombezi tu umeondoka, kuna wengine ambao tuko nao kabisa permanent. Tunakwenda kwenye 70 huko.
Okay.
Ya, tunakwenda kwenye 70. Ndio unajua huduma inakwenda na nini, kwa sababu wengine wanahama kwa sababu kimakazi na nini, wengine kwa sababu ya masomo, vitu kama hivyo.
Kweli.
Kwa lakini wale ambao tuseme ambao tuko nao hai tunakwenda kwenye 60 70.
Okay.
Yeah.
Ni sawa. Mtu akija hapa kwa ajili ya kuabudu, kwa ujumla ni kitu gani hasa ambacho atakutana nacho? Misingi hasa ya hii huduma ya Patmo ni kitu gani? Pengine mtu anatamani aweze kufika hapa lakini hajui hasa msingi ni upi, unahubiri kuhusu nini? Unaweza ukamwambia japo kwa ufupi.
Amen. Kifupi, huduma hii ya Patmo imejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii kwa mujibu wa kitabu kile cha Efeso sura ile ya 2 na mstari ule wa 19 kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa mimi asilia nina huduma ya kitume, ndio msingi wa kanisa, maana haya ndio wanazaa wachungaji, wanazaa wainjilisti, wanazaa nini. Kwa tunazungumzia mitume wa Agano Jipya, wanafunzi wa Yesu, lakini manabii kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Na kubwa katika huduma hii inajihusisha sana na masuala ya deliverance, ukombozi. Watu wamefungwa na wanateswa, watu wana shida. Kama hujaingia kwenye huduma hizi unaweza usinielewe ninachokisema, lakini watu wana matatizo. Kwa hiyo huduma hii asilia inajihusisha na masuala ya ukombozi na kufunguliwa kwa maisha ya watu na kufundishwa. Moja ni kufundishwa neno la kweli la Mungu. Maana ni mwalimu, yani ni mwalimu. Nadhani wewe umenielewa, ni mwalimu. Lakini namba 2, Mungu amenituma kwa ajili ya kukomboa. Kwa hiyo msingi wa kanisa umejengwa ni misingi miwili. Moja ni kufundisha neno. Namba 2 ni kufungua watu. Kwa tumejenga ni misingi aina mbili. Kwa mtu anapokuja hapa Tanzania kufundishwa neno na kukombolewa na kufunguliwa. Hilo ndio mawili ndio yaliyoitiwa na Mungu. Mawili tu. Ndio maana nimeitwa Patmo gombo la nini? La chuo.
Wakati Mungu ananisemesha nilipewa ule mstari wa kitabu cha Ezekieli sura ya 3. Nilipewa pale. Yanasema kula gombo la chuo, kula ushibe, afu enenda ukawaambie. Kwa hiyo Mungu amenifundisha, alichonifundisha ndicho ninachokisema. Siwezi nikasema tofauti na kile nilichofundishwa. Ndio maana nimeita gombo la chuo. Patimo ni huduma ambayo alipewa askofu mkuu, ndio maana inaitwa Patimo. Inaitwa Patimo Full Deliverance and Counseling Ministry. Ni huduma ambayo ndio baba mbeba maono askofu mkuu. Lakini mimi kama tawi na mimi Mungu maono aliyonipa ndio inaitwa gombo la chuo, ni kufundisha watu neno la Mungu, lakini na ukombozi. Ndio maana inaitwa Patimo gombo la nini? La chuo. Na hiyo Patimo nadhani naelewa kwenye ile Ufunuo wa Yohana. Alipewa maono hayo, lakini maono yangu mimi ni gombo la chuo, kufundisha. Kwa hiyo hapa ni chuo cha kufundishwa, ni chuo kidogo cha kufundishwa neno la Bwana, lakini na kufunguliwa.
Amina, amina.
Yes,
Umesema limejengwa kwenye misingi ya kitume na mitume na manabii.
na manabii. Ndio.
Vipi watu wakija hapa watapata maji ya upako, chumvi za upako, mifagio na vitu vingine? Maana hivyo vimekuwa ni sasa ni desturi ya manabii wengi.
Kwa kweli ninachokijua kitu kimoja, kuna kitu ambacho tunazungumzia, kuna mafundisho na ufunuo. Sasa kama unazungumzia kwa habari ya kujengwa kwa mitume na manabii, manake tunasimama kwenye neno. Msingi ni hapa. Kwa tuweze katoka nje na hapa. Kwa Elisha alipotumia chumvi ilikuwa ni ufunuo, haikuwa ni fundisho. Alipotumia chumvi kwa wakati ule kwa jambo lile iliishia pale. Lakini tunaona pia ikatokea kwa mama alikuwa na shida ya kupata, ameuziwa watoto wake, mume wake kafa, ana madeni. Hatukuona kwamba Elisha akamwambia chukua hii chumvi nenda kauze upate fedha tena. Ilikuwa ni ufunuo mwingine, akamwambia una nini nyumbani? Sasa na kitu la mafuta. Kabla chukua ile mafuta, kusanya vyombo kwa majirani zako, jifungie na mtoto wako, tia mafuta kwenye kila chombo. Alipotia mpaka vyombo vimeisha, akamwambia nimeshafanya. Akamwambia okay, nenda kauze, kalipe deni, atakaobakia tumie na nyumba yako. Imeisha, muujiza umeisha. Tunaona ameenda pale, naona manabii kwenda kukata miti kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Chuma kimedondoka kwenye nini? Kwenye maji. Elisha huyo mmoja. Lakini kipodondoka tuone kwamba katumia tena chumvi kudondosha pale, chuma kifanyaje? Kielee juu ya maji. Akasema akakata kijiti akaweka pale, akasema kidondokea hapa, akasema ni hapa, akaweka chuma pale kilipodondokea. Tunaona chuma kifanyaje? Kikapanda juu. Hakutumia chumvi. Kwa hiyo tunazungumzia mafunuo na mafundisho. Sasa mtu inawezekana alifunuliwa kutumia maji, atumie mtu fanya apone, ni ufunuo. Lakini unapofanya ndo fundisho kwamba kila siku ndo hilo hilo, hiyo sasa ni long. Mungu atakufunulia kwa wakati huo, ufanye kwa wakati huo. Inawezekana kesho, kwa mfano, sijaeleza mengi, kwa mfano, kuna siku namfanyia mtu huduma, alikuwa na shida ya miguu. Nikaambia nichukue, nikavua viatu vyangu, niambia nimvishe viatu. Kwa nikachukua viatu vyangu nikamwambia avae. Alipovivaa, yani alikuwa anaruka juu kana kwamba viatu vina nini? Vinamuunguza. Unajua kama sisi ni moto, Mungu wetu ni moto na sisi ni moto. Kila kitu ni moto. Nikamvisha vile viatu, aliruka kana kwamba anaungua. Anapiga kelele, mashetani anaungua ndani yake. Baada akafunguliwa, sijamuombea viatu. Sasa okay, huo ni ufunuo. Kesho utasema haya, wewe ndio una shida, njoo vaa viatu. Hiyo ndio changamoto iliyopo sasa hivi.
Ungekuwa na duka la viatu.
Hiyo ndio changamoto sasa. Kwa hiyo hatuendi namna hiyo. Kwa hiyo tumejua kwenye mitume na manabii, lakini msingi wa mitume na manabii ni hapa. Hatuwezi kuondoka nje na neno. Watu wanapotezwa kwa sababu hawajui neno. Hatuwezi kuondoka kwenye neno. Ni kweli Mungu anatumia kwenye unabii, ni kweli, lakini sijajiita mimi Prophet Hancy. Nitabaki pale pale nilipoitiwa. Nitatumika kwenye unabii at once Mungu anapotaka atanifunulia jambo la huyu, jambo la huyu, nitaprophesy likatokea. Lakini sasa hizi kwa hivi kwa prophet sasa nianze, kuna sendo za upako sasa, unasikia sijui kuna ndimu za upako sasa. Tunaendelea huko rafiki yangu, tutaita kamera za upako sasa.
Haya, amina, ubarikiwe.
Amen.
Bila shaka tumeelewa sasa. Hata yule ambaye alikuwa na maswali kuhusiana na hilo ameelewa, na mengine maswali mengi umuulize mwenyewe.
Amen. Amen.
Unataka kupata vitabu hivi hivi na kufikiaje ulipo na mambo kama hayo, unataka kufika kanisani na mengine mengi, una maswali ambayo haujapata majibu yake, mtumishi wa Mungu yuko hapa, mtafute, mpigie simu na mtazungumza. Hebu tupatie mawasiliano kwa yule ambaye angependa kuwasiliana na wewe.
Amen. Kwa wale ambao watanihitaji kwa ajili ya huduma pia ya maombezi na ushauri na kufunguliwa, tupo huru.
Unaweza kunitafuta kwa namba za simu zifuatazo. Kwa mtandao wa Voda ni 0766 0578 04, 075 0766 0578 04. Lakini namba nyingine ni ya Tigo ambayo inapatikana kwa WhatsApp ni 0719 0578 05, ni 0719 0578 05. Huduma hii ya Patmo Gombo la Chuo inapatikana Dar es Salaam kwenye wilaya ya Ilala, kata inajulikana ni ya Kipawa au Konga, lakini eneo ambalo tupo inaitwa Sabasaba, Sabasaba Center hapa Ukonga Sabasaba, na ndipo ambapo huduma yetu ipo na ndipo ambapo tunamtumikia Mungu hapa. Kwa hiyo ukitaka kufika, tutafute kwa namba ya simu. Kwa wale ambao wanataka kufika kwenye huduma, basi tunapatikana hapa. Njoni tumwabudu Mungu, njoo ujifunze neno. Mimi ni mwalimu, njoo ujifunze neno na njoo ufunguliwe. Mungu atakufungua.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen, amen.
Ubarikiwe sana wewe ambaye umetazama na kusikiliza popote pale ulipo. Tunakuwa tumefika mwisho hapo kwenye darasa letu siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuweza kuhudhuria, na unapopata ushuhuda kama hivi unasambaza kwa watu wengine wengi, ili pia na wao wapate kile ambacho wewe umekipata, na tubarikiwe sote. Mimi ni mwalimu wa darasa hili Jacktan Msafiri. Mimi ni mwalimu wa darasa hili, jina langu ni Jacktan Msafiri. Facebook, Instagram, YouTube, jina ni hilo hilo Jacktan Msafiri. Lakini kwa mawasiliano, una ushuhuda, semina, makongamano, masuala yoyote ambayo ungependa kutushirikisha, ama una sadaka kwa ajili ya kuisapoti Promover TV kwa ajili ya kufika maeneo mbalimbali na kuendelea kuandaa vipindi mbalimbali vya ushuhuda, pia tunakaribisha. Tumia mawasiliano haya, wasiliana nasi na utabarikiwa sana. Namba ni hizi hapa za kutupata Promover TV, kujumlisha 255 784 074 462. Nitairudia, kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335, kujumlisha 255 766 294335. Tunazo namba pia za mitandao mingine pamoja na nchi nyingine, lakini ukitutafuta kwenye namba hizi itakuwa rahisi kukupatia mawasiliano mengine. Zinapatikana pia kwenye WhatsApp hizo namba. Asante sana na tukutane wakati mwingine, kama tukipata nafasi ya kukutana tena huyu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya jambo lingine tena, utamuona aidha atakuja kututembelea ama tutamtembelea tena hapa kanisani, itakuwa baraka sana. Asante sana, umepata ushuhuda huu. Sisi tulifanikiwa kurekodi ikiwa ni Novemba 2022, mwaka 2022, mwezi wa 11. Kwa hiyo ndio tumefanikiwa tukiwa hapa jijini Dar es Salaam kwenye kanisa la Patmo hapa Gombo la Chuo. Asante sana kwa kufuatilia na ubarikiwe na ushuhuda huu wakati wowote, muda wowote, mwezi wowote ambapo ushuhuda huu unakufikia, basi ukubariki sana sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kuu ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Asante sana na usisahau pia kusambaza ushuhuda huu kwa wengine wengi. Umebarikiwa sana. Mpaka wakati mwingine tutakutana kwenye kipindi kingine. Shalom shalom.